لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. وبعد، أحباب في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله فقد فاز المتقون، بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zimfikie kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzo ya yote na wahusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu dhalili katika jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna kufaulu kwa mja wala kupata saada ya aina yoyote isipokuwa kwa yule ambaye anayemcha Allah, kwa maana yule ambaye anayefuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala akayafanyia kazi, lakini pia akajiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio waliofaulu katika mgongo wa ardhi, lakini mbele yake yeye subhanahu subhana. Kwa kauli yake aliposema katika kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio aliyefaulu. Ufaulu umepatikana kwa wacha Mungu, hakuna yeyote atakayepata ufaulu wa Allah subhanahu wa ta'ala illa bitaqwahu, isipokuwa kwa kumcha yeye subhanahu wa ta'ala. Mpenzi vya Allah, tukumbushane, kwa sababu mfumo wa dini yetu upo katika mwenendo wa nasiha, lakini kukumbushana ndicho kitu ambacho kinachohitajika, na ndio sababu ya umma huu kuwa wasato, kuwa umma bora, umma wa kati na kati. Kutokana na hali hizo, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, nafasi hiyo mmeipata kwa sababu ya mwenendo wenu nyinyi wa kuamrishana kwenye jambo jema na vile vile kukatazana, kuonyana katika jambo lolote ambalo halipelekei kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bali linakupelekea kwenye maasi. Mpenzi vya Allah, tupo katika mwezi wa Rajab, illam ukhtu, leo ni tarehe 7.
Ni moja miongoni mwa miezi minne mitukufu aliyesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya miezi ni 12, tena tayari imeshawekwa imeshadhibitiwa katika kitabu cha Allah tangia aumbe mbingu na ardhi. Lakini miongoni mwa miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Fanyeni jitihada ya kuzuia hawa za nafsi zenu, msije mkadhulumu nafsi zenu kwenye miezi hiyo mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile yeye alikuja kutuwekea wazi na kutubainishia kwa kila jambo ambalo anayetuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili pia alituwekea wazi kwa kusema kwamba idadi ya miezi ni 12, miezi minne mitukufu, kuna mitatu inayofuatana, akasema ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, kwa maana mfungo ni mfungo pili, mfungo tatu pamoja na Muharram mfungo nne. Lakini akasema wa Rajabu Mudhar, na huu mwezi wa Rajabu ambao uliokuwa ule unayefuata baada ya miezi hiyo, kwa maana baada ya Muharram, Dhulqaada, baada ya Muharram, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, ama kinachofuata ni Rajabu, ni mmoja miongoni mwa miezi minne mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tujitahidi tusiwe tunazidhulumu nafsi zetu kwenye miezi hii mitukufu. Ahbabu fillah, kuna baadhi ya dhana zilizojengwa katika mwezi huu mtukufu miongoni mwa miezi minne, kwa maana kwamba baadhi ya watu wanauhusisha na masala ya funga, kwamba wanaofanya mahsus ni haswa ni miongoni mwa miezi iliyokuwa haswa kufunga mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, kama ulivyokuwa mwezi wa Ramadhani. Jambo hili wanazuoni wameisema kwamba la asla laha, alina asli, alina chimbuko, kwa maana kujapokelewa mafundisho yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kufunga mwezi huu wote kwa kuhusisha kwamba ni miongoni mwa mwezi mtukufu, basi watu wanatakiwa wafunge mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kitu kama hicho, bali tunatakiwa tusizidhulumu nafsi zetu, tujitahidi zaidi katika kumcha Allah. Ama ukiamua kwamba miongoni mwa taratibu zangu za kumcha Allah ni kufunga, fabiha wa neema jaiz, ni jambo ambalo linaruhusiwa, lakini haitakiwi kuhusisha kwa dhati kwamba mwanzo mpaka mwisho. Kitu kama hicho hakijapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ninafunga siku ya Jumatatu, Alhamisi, ama saumu Nabiillahi Daudi, leo nafunga kesho nafungua, fajaiz, hili ni jambo ambalo linaruhusiwa, lakini kuhusisha mwanzo mpaka mwisho, hili ni jambo ambalo halina upokezi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabu fillah, khutbatuna alyawm, khutba yetu ya Ijumaa ya leo, kichwa cha habari kinasema atawaruthu min amrillahi, atawaruthu min amrillah, kurithiana nimiongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, ninaomba tuazimane masikio katika mada hii, kwa sababu ni mada ambayo inatuzingira katika ibada zetu, ni mada ambayo inatuzingira katika mujitamaa wetu, maisha yetu ya kijamii. Hatuna namna, lazima tuingie katika hali hiyo, hatuna kikwepeo, lazima tufike katika nafasi hiyo. Atawaruthu min amrillahi, kurithiana nimiongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, miongoni mwa wepesi wa dini ya Uislamu, haupendi kupoteza haki ya mtu yeyote, na wala haupendi kuona haki ya Muislamu inapotea. Kutokana na hivyo basi, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka utaratibu kamili juu ya kurithiana mali kwa namna moja ama nyingine. Itakapotokea mmoja kati yetu, mmoja kati ya Waislamu akawa tayari ameshaelekea ila rafiqul a'la, tayari ameshafikiwa na ajali yake, ameshafikiwa na muda wake wa kuisha hapa duniani, umemfikia umauti, kile ambacho alichokiacha kinahitajika kihifadhiwe, kama ni cha kuendelezwa kiendelezwe, Kama cha kulelewa kilelewe, ili mradi Uislamu unapata nguvu kutokana na mali hizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya katika Suratu Nisa ambayo ni aya ya 7, aya ya 11, aya ya 12 pamoja na aya ya 176 zikifafanua masala haya ya kurithiana. Ahbabu fillah, tawaruthu min amrillah, kurithiana ni katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama aya ya 7 miongoni mwa aya hizo ndani ya Suratu Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafruḍa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wanaume wanastahili kupata fungu katika mali ambayo imeachwa na wazazi wawili au imeachwa na ndugu zao wa karibu, wanahitajika wapate fungu kwa maana ni mirathi. Lakini walinisai nasibun, lakini pia wanawake wanastahili wapate fungu katika mali hiyo hiyo iliyoachwa na wazazi wawili au ndugu zao wa karibu. Mimma qalla minhu au kasura, aidha iwe ni kubwa, iwe ni nyingi, iwe ni chache, maadamu imeachwa na wazazi wawili, maadamu imeachwa na ndugu zao wa karibu, wanaume wanastahili wapate fungu, lakini wanawake pia wanastahili wapate fungu. Mimma qalla minhu au kasura nasiban mafurudha. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho akaekea msisitizo juu ya jambo hili, kwa maana ni miongoni mwa mambo muhimu kweli kweli kwenye maisha ya Muislamu. Nasiban mafurudha, haya ni mafungu yaliyofaradhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafungu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshayapanga. Sisi tunatakiwa tufuate mwenendo wake yeye aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawaruthu min amrillah, vipenzi vya Allah, kurithiana ni katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni katika amri ya Allah, basi kuifanya amri hiyo ni wajibu kwetu sisi, lakini vile vile tutakapofanya inakuwa ni ibada kwetu sisi na tunapata malipo. Vipenzi vya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 11 Suratun Nisa akiendelea kuzungumzia masala ya mirathi na kufafanua zaidi kwa waja wake ili wapate kuishi katika mfumo huo wa maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayaini fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni katika watoto wenu mliokuwa nao, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mwanaume anastahili kupata fungu mfano wa mafungu ya wanawake wawili, kwa maana kwamba una watoto mabinti na wanaume wamechanganyika katika uzazi wako, basi wanaume wanatakiwa wazidi dada zao kwa mara mbili. Huu ni ugawaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema pia endapo wanawake wakiwa zaidi ya wawili wawili kuendelea, alafu akawa hakuna kaka yao, basi watahitajika apate theluthi mbili ya mali yako. Lakini vile vile akaendelea kusema na endapo akiwa ni yuko peke yake, kwamba ni binti peke yake, yeye atahitajika apate nusu ya mali uliyoiacha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kufafanua na kugawanya mafungu haya katika hii aya mpaka mwisho wa aya akafikia kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala faridhatan min Allah, mtambue fika kwamba haya ni mafungu yaliyogawanywa kutoka kwa Allah. Mwanzo wa aya ya 7 alisema haya ni mafungu yaliyofaradhishwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kauli hii anairudia tena mara ya pili kwa kutilia msisitizo zaidi, anasema faridhatan min Allah, haya ni mafungu yaliyopangwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika ya Allah amekuwa ni mjuzi na mwenye hekima. Ni mjuzi kwamba ameshawasoma waja wake walivyo, mwenye hekima kwamba kila kitu anakiweka sehemu yake stahiki. Mwanamke amempa hili ndio fungu lake stahiki, mwanamume amempa fungu hili ndio fungu lake stahiki. Aliman hakima, Allah yeye amekuwa ni mwenye hekima lakini pia ni mjuzi juu ya waja wake. Ahbabu fillah, atawaruthu min amrillahi, kurithiana ni katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika aya 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea pia kugawanya mirathi Na kuifafanua kwa waja wake. Anasema walakum nisfu ma taraka azwajukum, nye wanaume mnahitajika mpate nusu katika yale mafungu aliyoyaacha wake zenu, katika mali walizoziacha wake zenu. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, mnahitajika mpate nusu ya mali walioiacha wake zenu. In lam yakun lahunna waladu, endapo wake zenu wakiwa hawana watoto, kwamba amekufa mke hana mtoto, haijalishi kwamba amempata kwako wewe mtoto huyo au amempata kwengineo, maadamu ni mtoto wa kwake yeye, akiwa hana mtoto basi wewe mume unahitajika upate nusu. Lakini fa in kana lahunna waladun falakum rubu mimma tarakna, endapo akiwa hao wake zenu wameacha watoto, mtahitajika wanaume mpate robo ya mali mlioiacha. Anayeacha mtoto mke, basi mume atahitajika apate robo ya mali aliyoiacha. Min ba'di wasiyati yusina biha udaini, baada ya kuangalia masala ya wasia waliotoa au masala ya deni tushalipa, yanahitajika basi ni katika masala ya tawaruth, kurithiana, wanaume inabidi murithi katika mfumo huo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaangalia katika upande mwingine pia akasema walahunna rubu mimma taraktum, wanaume watahitajika wapate robo katika mali mlioiacha, wanawake watahitajika wapate robo katika mali mlioiacha nyie wanaume. Walahunna rubu mimma taraktum, wanahitajika wanawake wapate robo katika mali mlioiacha. In lam yakun lakum waladu, endapo mkiwa hamuna mtoto, ukiwa hujaacha mtoto, kwamba umekufa hujaacha mtoto, basi mke au wake zako wanahitajika wapate robo ya mali. Ni sehemu ambayo nifahamike zaidi, haimaanishi kwamba wake wanne kila mmoja apewe robo robo, hapana, bali wote fungu lao ni robo, watakaa chini wagawane sawa sawa, hakuna nafasi ya mke mkubwa wala mke mdogo katika kigao hicho. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema fa in lam yakun lakum waladu, endapo nyinyi wanaume mkiwa mjaacha watoto, falahunna thumunu mimma taraktum, basi wanawake watahitajika wapate thumuni, 1/8 ya mali uliyoiacha katika kile ulichokiacha wewe mwanaume. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kugawanya mirathi katika aya hizi mpaka pale alipofikia mwisho wa aya kusema Allah subhanahu wa ta'ala wasiyatan min Allah. Huu ni wasia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke aya ya 11, Allah subhanahu wa ta'ala alianza na wasia, yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni kwa watoto wenu. Katika aya hii ya 12 mwishoni anamalizia na wasia, anasema wasiyatan min Allah. Mkumbuke fika kwamba huu ni wasia kutoka kwa Allah, mnahitajika mutekeleze hivi wasia huu, mnahitajika muishi katika mfumo huu wa maisha yenu ya Kiislamu. Wasiyatan min Allah, huu ni wasia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi lakini mwenye hekima. Ahbabu fillah, bado Allah subhanahu wa ta'ala anatusisitiza waja wake juu ya kugawana mirathi kwa mwenendo ambao yeye ameweka, na wasi katika mifumo zoelefu tuliyoizoea kwenye jamii, bali kwa mwenendo ambao yeye anaohitaji. Anaendelea kusema kwamba wasiyata min Allah, waja wangu mtambue huo ni wasia kutoka kwangu, mnahitajika mtekeleze hivyo huo wasia, wala si vinginevyo. Wallahu alimun hakim, Allah yeye ni mjuzi lakini pia ni mwenye hekima. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 176 kwenye sura hii Suratun Nisai akiendelea kufafanua masala ya mirathi, ya namna ya kurithiana Waislamu, namna ambavyo wanavyotakiwa wapokee mali kutoka kwa wale ambao waliowatangulia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yastaftunaka, wanakuomba fatwa, wanakuomba ufafanuzi. Kulillahu yuftikum fil kalala, sema Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni ufafanuzi, anakupeni elimu katika masala mazima ya kalala. Ini mruun halaka, endapo ikatokea mtu amekufa, laisa lahu waladun, alafu akawa hajaacha yeye mtoto, walahu ukhtun, na akawa amemwacha dada yake, falaha nisfu ma taraka, dada yake atahitajika apewe nusu ya mali aliyoacha kaka mtu, wala wa huwa yarithuha in lam yakun laha waladu, na kaka mtu atamrithi dada yake endapo kukiwa kwamba hajaacha mtoto dada yake huyo. Ahbabu fillah, huu ni ufafanuzi wa aya za Allah subhanahu wa ta'ala ukielezea masala ya mirathi, atawaruthu min amrillah.
Tunahitajika tukae chini kwa kina juu ya kusoma aya hizi, juu ya kusoma mwenendo huu, juu ya kusoma mfumo huu, kwa sababu mfumo wa Uislamu lazima uende katika mgawanyo huu. Kinyume na hivyo tayari tumeshaingia katika uangamivu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwisho wa aya miongoni mwa aya hizi anatusisitiza waja wake lazima tugawane kwenye mwenendo huo. Aya hii pia ikaendelea, mwisho wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anafunga masala ya mirathi kwa kusema yubayinu Allahu lakum an tadhillu. Tambueni kwamba Allah anakubainisheni hivi katika aya ya 7, aya ya 11, aya ya 12, aya ya 176, yubayinu Allahu lakum an tadhillu. Allah anakubainisheni lengo msije mkapotea, kwa maana mtakapogawana katika mwenendo sio huo, mkagawana katika mifumo ya kijamii au mifumo ya kimakabila, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa si mwenendo ambao aliyeuridhia, kwa sababu mmeacha mfumo aliyouhitajia yeye. Yubayinu Allahu lakum an tadhillu, Allah anakubainishieni masala haya msije mkapotea, msije mkateleza mkaingia katika kugawana katika mwenendo mwingine, mkaja kuingia kwenye adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamalizia kusema wallahu bikulli shay'in alim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala bikulli shay'in alim, kwa kila kitu yeye ni mjuzi. Hakuna kitu ambacho alichokifanya isipokuwa tayari ameshajua mwisho wake unakuwaje. Yubayinu Allahu lakum an tadhillu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia hali hii, anatubainishia masala haya, antadhillu, tusije tukapotea, tusije tukafata mwenendo mwingine, mwisho wake tukaingia katika hirafu, tukaingia katika maangamivu. Ahbabu fillah, atawaruthu min amrillahi, kurithiana ni katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahitajika tuishi katika mienendo hii, tunahitajika tuishi katika mfumo huu, kama ni kweli Waislamu, kama ni kweli tunatarajia kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatarajia tutafufuliwa, kuna siku ya mwisho. Mwenendo tunaotakiwa tuishi nao ni mwenendo huu. Ahbabu fillah, min akhta'i fi tawaruthi, miongoni mwa makosa yanayofanyika katika masala mazima ya kurithiana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahbabu fillah, at-tawaruthu min amri llahi, kurithiana ni katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu juu ya kila Muislamu kuishi katika mfumo huu. Ni wajibu kwa kila Muislamu kutambua mali ya Muislamu haitakiwi ipotee. Endapo kunipoonekana vigezo vimekamilika, anahitajika kurithiwa na huwa anahitajika kurithi, basi lazima warithiane watu hao, hakuna mwenendo mwingine. Ikapelekea kuachwa mali ya Muislamu kupotea, ikawa haiendelei kusimamia masala ya Uislamu. Atawaruthu min amrillahi, kurithiana ni katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeangalia aya tofauti tofauti ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tulisiane katika mwenendo ambao aliobainisha yeye kwamba huyu arithi hichi, huyu arithi hichi, yule arithi hichi, na wala asibaguliwe yeyote, kama ilivyobaguliwa katika jamii kwa kuona mwanamke kwamba hawezi kuleta chochote kwenye mali, hawezi kuiongeza mali, hawezi kuipanua mali. Kutokana na hivyo basi hatumrithishi kitu, apewi kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaweka mfumo huo. Mwanzo tu akasema wanaume wapate fungu na wanawake nao wapate fungu, kwa sababu ndicho ambacho kilichokuwa katika hali ya usawa, na Uislamu unahitajia waja wake, unahitajia wafuasi wa Uislamu wawe ni watu wa kupendana wakati wote, watu wa kushikamana. Lakini endapo itakapotokea kunyimwa mtu anayestahiki haki fulani, ule mshikamano utaondoka, upendo hautokuwepo, na sio malengo ya Uislamu. Ahbabu fillah, tunaangalia miongoni mwa makosa yanayofanyika katika masala ya kurithiana, masala ya kurithisha. Miongoni mwa makosa ambayo tunayakosea mimi, wewe na mwinginewe katika masala haya ya tawaruthu. Ahbabu fillah, miongoni mwa makosa yafanyikayo ni kugawana mirathi pasi na kufa muhusika.
Kugawa mirathi pasi na kupatikana mtu ambaye aliyeacha mirathi hiyo. Haya ni miongoni mwa makosa ambayo yanapatikana kwenye masala ya kugawana mirathi. Ahbabu fillah, kuna baadhi ya watu wanajamii wakijinasibisha na Uislamu hufikia hatua wakagawana mali hali ya kuwa muhusika bado yuko kitandani anaugua, kwa kusema kwamba tugawane, tayari yeye ameshakuwa hana uwezo wa kuzitumia. Ahbabu fillah, katika taratibu za kurithi, taratibu za kurithiana, miongoni mwa masharti yaliyokuwepo lazima kupatikane uhakika juu ya kufa wa mmiliki wa mali hiyo, kwamba sisi tunagawana mali aliyoiacha marehemu na wala hatugawani mali ya mtu ambaye aliyeshindwa kuitumia. Hakuna kitu kama hicho. Atawarusu, miongoni mwa masharti ya kurithiana ni tahakuku mautul muwarrithi, kupatikane uhakika juu ya kifo cha mtu ambaye anayerithiwa, na endapo tusipopata uhakika kwa kumuona kwamba amekufa, basi tumfanyie ilhaqu, tumuunganishe na watu waliokufa kihukumu, kama mtu ambaye aliyepotea. Mtu ametupotea machoni kwa muda mrefu, ana miaka 10, 20, 30, 40, tukakadiria mpaka sasa kwa umri aliotoka nao hapa na mpaka sasa inawezekana kwamba huyu hayupo tena duniani. Hivyo basi tunagawana mali yake, huyu tumemfanyia ilhaqo, au tukamuunganisha na waliokufa takdira, kwa makadirio. Kwa mfano kijitoto kilichokuwa tumboni kisharti au kanuni za Uislamu, ujauzito au kitoto kilichokuwa tumboni nacho kinarithishwa, kinastahili kurithi. Sasa endapo itakapotokea, tunasubiria juu ya masala ambayo tayari tumeshawekea ufafanuzi, tunataka tumlisi yule ambaye aliyetutangulia, lakini ikawa mmoja miongoni mwa wake wa yule ambaye aliyetangulia na ujauzito, baada ya siku kadhaa ule ujauzito ukaporomoka, tunahesabu kwamba huyu vile vile alikuwa anastahili kurithi, hivyo tutamrithi. Baada ya kurithishwa atarithishwa, alafu sisi tutakuja kumrithi takdiran, hali ya kimakadirio. Hizi ndi taratibu ambayo iliweka na Uislamu, na wala sio kumrithi mtu hali ya kuwa yuko hai kwa kusema kwamba tayari ameshakuwa mgonjwa, hajiwezi, tugawane mali tunarithi. Kitu kama hichi hakuna. Lakini miongoni mwa makosa yanayofanyika katika masala mazima ya kurithi ni kutokuangalia haki za mali iliyoachwa na maiti, hukuku mutaallikatu bitarika, haki zilizofungamana na mali iliyoachwa na maiti. Mali iliyoachwa na maiti inafungamanishwa na haki tano. Miongoni mwa haki hizo au moja miongoni mwa haki hizo, kumwandaa maiti mwenyewe mpaka inafikia hatua ya kuzikwa. Kama kuna gharama yoyote inahitajika, basi inahitajika itoke katika mali yake. Lakini vile vile kuangaliwe katika ile mali yenyewe iliyoachwa, hakuna mali iliyoingia ndani yake, labda ni rehani imeingia au imetoka. Tuangalie haya, kama imetoka tuichukue, kama imeingia tuiregeshe sehemu husika. Lakini baada ya hapo tuangalie hukuku mursala, tuangalie haki za Allah, haki za binadamu, kwamba je, huyu adaiwi na Allah, labda anadaiwa kutoa zaka au anadaiwa kafara, anadaiwa nadhiri, tutoe katika mali yake turudishe kule. Lakini vile vile haki za kibinadamu, hadaiwi pango la nyumba, hamna mtu anayemdai huyu, hakuna anachodaiwa hichi na hichi. Baada ya hapo tunakuja katika daraja la nne, tunaangalia wasia. Je, muhusika alihusia kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika swala la wasia, akasema wasia uwe katika nafasi ya theluthi ya mali, lakini akasema wathuluthu kathiru, na hiyo theluthi yenyewe pia ni nyingi. Kwa hiyo tutaiangalia wasia wake upo katika mfumo huo, tutatoa wasia tunaweka pembeni. Baada ya hapo ndio tutakuja kurithiana. Lakini katika mfumo wa kijamii tunaacha mienendo hii ya ufuataji wa masala ya urithi, bali mtu atakapokufa tu katika masala ya kumwandaa tutapita na kofia, tutachangisha changisha. Baada ya hapo tunakuja kukimbilia kurithi mali pasi na kuangalia anadaiwa, pasi na kuangalia kuna nini alichohusia, pasi na kuangalia kuna kipi na kipi ambacho anichohitajika au kinachohitajika kulipwa kwa kupitia mali hii. Jambo hili ni kosa na sio taratibu za urithiji wa mwenendo wa Uislamu. Atawarithu min amri llah, kurithiana ni katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi na tufanye kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anahitajia. Lakini vile vile miongoni mwa makosa katika masala ya kurithiana ambayo inatokea katika swafu za Waislamu au katika jamii kiujumla ni mataka baina zaujaini, ni yale ambayo yanayotokea kati ya wanandoa wawili. Ahbabu fillah, Miongoni mwa wepesi wa Uislamu umeweka kwamba wanandoa wawili wanarithiana kwa namna moja ama nyingine. Endapo watu watakapofanya ikadun nikah, wakafungamana katika masala ya ndoa, basi watu hawa wana sheria au wana ruhusa ya kurithiana endapo mmoja wapo atakapotangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sheria na ndio mwenyewe ndio unaohitajika kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliyotanguliza hapo nyuma, wala kum nisfu ma taraka azwajukum lam yakun lakum walad in lam yakun lahunna waladun fa in kana lahunna waladun falakum rubu mimma tarakna, nyewe wanaume mpate nusu katika mali walioiacha wake zenu endapo akiwa hawajaacha watoto. Wakiacha watoto nyie mpate robo ya mali hiyo, lakini vile vile na hao wanawake wanahitajika wapate robo ya mali yenu endapo mkiwa mmekufa mjaacha watoto. Lakini mkiwa mmekufa mmeacha watoto, wao wapate thumunu ya mali hiyo. Hii ni aya ambayo ilikuja kutubainishia wanandoa wawili wanahitajika kurithiana. Bali wanazuoni wameizungumzia swala hili wakasema kwamba hata kukiwa hakujapatikana kukutana kati ya wanandoa wawili, wametafsiri kwa namna zote mbili. Kukutana kwa kuonana, kwa maana kwamba mtu yupo huko amemoa mtu aliyekuwa Saudia au yupo katika nchi nyingine, kabla ya kukutana mmojawapo akafa, hapa watu hao wa kisheria wanarithiana. Au kukutana kwa jimai, kwa tendo la ndoa kukaa kujapatikana, kisheria watu hao wanarithiana. Huu wote ni wepesi wa Uislamu. Namna gani Uislamu ulivyokuja kuchunga utu wa mtu, ulivyokuja kuangalia haki za kibinadamu na namna ya kuzilea haki hizo. Ahbabu fillah, miongoni mwa makosa pia kuna makosa yanayojiri katika mfumo huu wa zaujeni wanandoa wawili. Ahbabu fillah, kuna ambao waniyechukua mali sio za kwao wao, wakinasibisha kwamba ni za kwao, eti kwa sababu mume alijenga nyumba alafu yeye akaambiwa akae kwenye nyumba hiyo. Kitu kama hichi hakuna. Atawaruthu, masala ya mirathi, unaangaliwa jambo la tarika. Tarika ni mali iliyoachwa na marehemu, haijalishi aliacha kanzu yake, aliacha kofia yake, aliacha kiatu chake, aliacha nini, aliacha nini, ni mali ambayo aliyoiacha marehemu. Sisi ndio tunaoiangalia katika masala ya kurithi. Kuna baadhi ya watu wanaoitakidi kwamba eti amejengewa nyumba na mume wake, kwa vile yeye ameolewa akaambiwa akae hapo, au kabla ya hapo alikuwa anaishi kwenye nyumba za kupanga, alafu mume akajenga. Wakati anajenga alikuwa naye mke huyo, kwa hiyo anasema mimi tayari nimeshajengewa nyumba na mume wangu. Na baadhi ya jamii wanagawa kumpa mtu huyo kusema kwamba hii ni haki yake, kajengewa na mumewe. Kitu kama hicho hakuna. Kama kuna ushahidi yakinifu wa kuonesha kweli mume alitoa mali hiyo akampa mke, fajaizu, jambo hili basi linaruhusiwa. Kuna ushahidi ukapatikana maelezo ya kutosha kwamba mume mali hii alimkabidhi mkewe, si jambo baya, ni jambo zuri kupeana zawadi katika maisha ya ndoa, bali ni jambo ambalo linaleta upendo zaidi kati ya wanandoa. Mume amempa zawadi mkewe, mke kampa zawadi mume wake. Lakini sasa ushahidi ukapatikana kwamba nyumba hii kweli huyu alikabidhiwa kulingana na mazingira yetu na maisha yetu ya sasa, ukapatikana maelezo maalumu, mashahidi maalumu, ukaandikwa wasia vizuri kwamba kitu hichi alikabidhiwa, jambo hili ni jaizu. Lakini kwa mujarradu yeye kwamba alikuwa anaishi kwenye nyumba hiyo, anasema kwamba mimi nimejengewa nyumba hii na mume wangu, na sisi pia tunagawa kwa kumpa yeye akae kwenye nyumba hiyo. Hii ni dhuluma, kwa sababu kuna watu wengine wanastahili kupata hiyo haki, tunawanyima haki zao. Kuna wazazi, labda huyo mume alikuwa na wake wengine pia wanastahili kupata haki katika nyumba hiyo au katika mali hiyo. Tukimpa huyo kumnasibishia kwamba yeye ndiyo aliyeweka kwenye nyumba hiyo, hili ni kosa. Tunatakiwa tufanyeje? Tutamwangalia mume ameacha mke, ameacha watoto. Kama hajaacha watoto, tunachukua robo ya mali tunawagawia wake wote waliokuwepo, na kama aliacha watoto tunachukua thumunu ya mali, 1/8 ya mali tunawagawia wake wote. Baada ya hapo mali itakayobaki wanarithi watu wengine wanaohusika. La kama kuna chochote kitu alichochangia mwanamke kwenye ujenzi wa kitu hicho, kwenye ujenzi wa mali hiyo, iwe ni nyumba au mali ya namna nyingine, basi kunahitajika kitambulike kitu kile, kama ni wasia uandikwe na mapema kwamba katika nyumba hii mke wangu amechangia kiasi fulani, labda nilikuwa ninamweka dukani akawa anauza kile ambacho alichostahili kulipwa kilikuwa kinajenga nyumba hii, kilikuwa kinanunua shamba hili, basi kiangaliwe kiwango ambacho Yeye alichochangia atolewe kiwango chake achukue. Baada ya hapo atarudi tena katika masala ya kurithi, sio kwa kumnakirisha, sio kwa kumkabidhi mali ile na wale wengine wakakosa kupata haki zao katika mali hiyo. Uislamu upo katika mfumo huo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mwishoni mwa aya kabisa anafunga masala ya mirathi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhusieni, anakubainishieni haya msije mkapotea. Miongoni mwa kupotea kama ni mifumo kama hii ambayo tulioizoea, mtu atakapokufa basi yule aliyekuwa pale ni haki yake, au ndio alipoishi hapo hapo ndio kwamba ni urithi wake, mke huyu yupo hapa ndio urithi wake. Hakuna kitu kama hicho, bali mali zote zinanasibishwa, zinathaminiwa, tunaangalia zina makadirio ya kiasi gani. Baada ya hapo tunagawa kwa kila mmoja kulingana na fungu lake. Kama alichangia nawe ni mume au mke kwenye mali hiyo, kukapatikana uthibitisho, basi kunahitajika kitolewe kile alichokichangia, na mali itakayobaki ni mali ya marehemu, na watu watakaa chini kuirithi mali hiyo. Ahbabu fillah, atawaruthu min amri llahi fa inna tawarathu kama amarahu subhanahu wa ta'ala, kurithiana ni katika amri ya Allah. Basi na tugawanye mirathi hii, tugawane mirathi kama vile alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, haya masala yanahitajia wakati mkubwa. Ninachowaomba, tujitahidi kusoma Uislamu wetu, tujitahidi kusoma sheria za Uislamu ili tusije tukaingia katika helafu, tusije kuingia katika maangamivu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayahofia kwetu sisi. Allah anawabainishia haki hizi, anawabainishia mafungu haya, antadhillu, msije mkapotea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma iftah lana abwaaba rizqika. Allahumma ihdina siratakal mustaqima. Allahumma ihdina siratakal mustaqima. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.